Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema katika kitabu kitukufu cha Qur'an baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya leo itakuleteni mambo yaliyokuwa ni makubwa kabisa, mambo ambayo tutapata kuyaona namna gani njozi zimekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Na njozi ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na hapa nitaanza kwanza, kabla ya kukuelezea njozi yenyewe, kwanza nikuelezee ushahidi wa maneno yake subhanahu wa subhana inshallah. Njozi ya leo itahusiana na kuoa, aziwaju fil manam. Kuoa mtu anapokuwa usingizini akaota anaoa, nini maana yake? Lakini pia njozi hizi na nyinginezo nitakuwa napitia kwa wanachuoni wakubwa kabisa, Ibn Sirin na mwanachuoni An-Nablisi, namna gani wao walivyoweza kutabahari zaidi katika hali ya kuzifasiri njozi kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ama ndugu yangu, nianze na maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema katika suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ni maneno matukufu yake Allah tabaraka wa taala. Maneno haya anayasema Mtume Ibrahimu alayhi salam, mtume ambaye ana sifa kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, mtume ambaye ameinuliwa daraja sana na Allah tabaraka wa taala, mtume ambaye amekuja kupata njozi ya kumchinja mwanaye Ismail. Na alipoiona njozi ile akamwambia mwanaye Ismaili maneno haya ambayo Allah tabaraka wa taala naye hakutaka maneno haya bakie tu kwa mtume Ibrahim, bal akachukua kisa kile na maelezo yale kumletea bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo na kusudio ni kwamba na sisi ummati Muhammad tupate kujifunza kutokea kwa waja wema waliotangulia. Sasa Ibrahimu alayhi salam anamwambia mwanaye Ismail kwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akatuletea katika kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema: ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimepata kuona katika usingizi wangu nimepata kuona ya kwamba na kuchinja. Fandhuri madha tara, sasa mwanangu, embu fikiria, tafakari, uone ni namna gani jambo hili lilivyo, ni kuchinje au nisikuchinje? Lakini mtoto naye kabla hajachukua muda mrefu wa kufanya tafakur, Ya kufikiria kile ambacho baba yake alichomwambia, naye mtoto akamjibu baba yake ambaye ni Mtume Ibrahimu alayhi salamu akasema, ya abati fi'al ma tu'mar, kwamba ewe baba yangu fanya unayoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwamba utanikuta mimi nikiwa tayari na kusubiria, utanikuta mimi na kufanyia subira kwa yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoweza kukuamrisha. Kwa hiyo Mtume Ismaili alayhi salam ndivyo hivyo akaweza kumwambia mzee wake Mzee Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hii ni njozi ambayo Allah tabaraka wa taala anaieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Anasema katika kisa hicho na maelezo hayo, lengo na sisi tupate ibra na mazingatio kupitia hayo yaliyowapita waja wa Allah tabaraka wa taala. Ama ushahidi mwingine wa njozi kuwa ni halali na wala njozi siyo uharamu, wala haijaharamishwa na Mungu wala hazijaharamishwa na Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Suratu Yusuf aya ya 4, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Anasema Allah, anasema ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban ihda ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Haya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayemuhadithi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni maneno ambayo Allah kayachukua na kaja kuwafanya ni historia kwa Bwana Mtume na umati wake kutoka kwa Mtume Yusufu alayhi salam. Yusuf alipata kulala akaota njozi, nayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaja kuieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Asema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Yusuf anamwambia baba yake ambaye ni Mtume Ibrahim kwamba e baba, mimi nimepata kuona katika njozi yangu usiku nimelala nikaona nyota 11, washamsa walqamara, nikaona mwezi na jua, raaituhum li sajidin, nimeviona vitu hivyo vikinisujudia. Mzee Yaqubu alayhi salam kwa hekima na ilmu aliyopewa naye Allah tabaraka wa taala akajua kwa vyovyote mwanangu huyu ana jambo kubwa kabisa ambalo linalokwenda kutokea katika maisha yake. Mzee Yakubu akasema kumwambia mwanaye Yusuf, akasema ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, mwanangu, njozi hii usije kuwahadithi ndugu zako chochote katika njozi zako, kwa sababu ukiwahadithi njozi yako hii watakufanyia vitimbi zaidi ya vitimbi. Na vitimbi hivyo vinatoka wapi? Anasema inna shaitana lil insani aduwwun mubin, kwa hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Njozi hii imethibiti katika kitabu cha Qur'an, lakini pia ndani ya njozi hii kuna nukta nyingi sana za kuweza kujifunza. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, tutakuja kuielezea siku nyingine namna gani nukta zake zilizopo ndani ya maneno haya tunaweza kujifunza kupitia njozi zetu. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake matukufu, ndugu zanguni, hapa bado nakueleza namna gani njozi zilivyokuwa ni halali na wala njozi si haramu, kama jinsi watu wengine wanavyostadili na kusema kwamba huo ni ushirikina na kadhalika. Anasema Bwana Mtume Muhammad, anasema arruya thalatha, faruya min bushra min Allahi ta'ala, wa ru'ya min ash-shaytan, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Njozi zipo aina tatu. Ama njozi ya kwanza ni bushra, ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba yupo mtu anaweza akapata njozi, njozi hiyo inakuja kumpa bishara njema, nazo bishara hizo zinatoka kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama njozi aina ya pili ni ru'ya mina shaitani, ni njozi kutoka kwa shaitani alayhi laana. Ama njozi ya tatu ni njozi ya mwanadamu mwenyewe akawa anajihadithi nafsi yake namna gani ilivyo wakati wa usingizi wake. Ndugu zanguni, hizo ni baadhi tu ya shahidi za kuthibitisha kwamba njozi hazina uharamu wowote. Kwa hiyo zingatia njozi zako, zingatia kile unachokiota, usiweze kukipoteza hata kwa nukta moja, kwa sababu kuna mambo makubwa sana yanayopatikana ndani ya njozi zako hizo ambazo wewe unaziona si lolote si chochote. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Leo nimesema nitakuelezea njozi ya kuoa. Mtu akaota anaoa akiwa katika usingizi wake. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, nianze kwa kusema kwamba nukta ya kwanza ya njozi ya kuoa, tunasema kwamba njozi ya kuota unaoa au unaolewa usingizini inajulisha kumtegemea na kupata msaada kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia inajulisha kupoteza tumaini lako. Kuota kuoa au kuolewa kunajulisha madeni. Kuota kuoa au kuolewa kunajulisha shida. Kuota kuoa au kuolewa kunajulisha matatizo. Kuota kuoa au kuolewa kunajulisha kuingia katika dhamana. Kuoa au kuolewa katika njozi kunajulisha kwenda kuganga kwa wachawi, yani kwenda kuroga kwa wachawi. Kuota kuoa au kuolewa kunajulisha kuolewa na majini au kuoa jini, au kufungika kichawi au kufungika kishetani, au wewe ni mke wa majini au ni mume wa majini, au unasumbuliwa na watoto wako uliozaa na majini na kadhalika. Hiyo ndiyo maana halisi, tafsiri halisi ya kusema kwamba tunasema mimi nimeota nimeoa. Yaani ile kitendo tu kwamba usingizini umeota tu kwamba mimi ninaoa, tayari maana yake ni hiyo. Sasa itakuja maana yake kuongezeka zaidi, tafsiri yake kuongezeka zaidi kulingana na zile nukta zingine zitakazofuata katika njozi yako hiyo. Kwa hiyo tunaenda nukta ya pili katika njozi ya kuoa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeoa mwanamke unayemjua au umeolewa na mwanamume unayemjua, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaishi katika ndoa yako na utaweza kuiendesha ndoa kwa kiwango ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hii ni njozi nzuri. Nukta ya pili, hii ni njozi nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala, inakupa bishara njema katika maisha yako ya ndoa. Ama nukta ya tatu ya kuota umeoa au umeolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke usiyemjua au umeolewa na mwanamume ambaye usiyemjua, basi anasema au umeolewa na umeoa mwanamke lakini aliyemuoa hujamuona au uliyemuoa hujamuona, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba muda wa ajali yako umekaribia, au utahama nyumba kwenda nyumba nyingine, au utapata msiba. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya kuoa, nukta ya tatu. Au nukta ya nne ya njozi ya kuoa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umefanya fungate kwa nyumba ya jirani yako, yani ile fungate lako ukwenda kulipeleka labda hujalifanyia ndani kwako, fungate yenu mmekula mkiwa kwa nyumba ya jirani yako, au sehemu nyingine uliokuwa au sehemu nyingine ambayo isiyokuwa ni nyumbani kwako, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata jambo litakalo kuinua maishani mwako, utapata jambo litakalo kuinua maishani mwako. Hii pia ni njozi nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kwa kawaida huwa napenda kuwapeni ushauri ya kwamba unapoota njozi iliyokuwa nzuri, cha msingi ndani yake kunapatikana dua kubwa kabisa ya kumwomba Mwenyezi Mungu akamilishe tukio hilo. Na hata kama unaota njozi ambayo ni mbaya kabisa, imekuzidia ubaya na tafsiri yake imekuja mbaya vile vile, basi ni vyema ukaomba dua kulingana na njozi husika ilivyootwa, ili kuweza kuepusha balaa hilo ambalo Allah amekukadiria, na kwa kadari hiyo hiyo ya Allah tabaraka wa taala ndiyo tunayomuomba ili aweze kutuondoshea balaa hilo inshallah. Pia tunasema ama nukta ya tano ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa mke, tunasema kwamba ukaota kwamba kamuoa mke au umeolewa na mume, kisha mke huyo au mume huyo ghafla akawa amefariki. Yaani umeolewa na mumeo au umemuoa mkeo, lakini ghafla mume wako au mke wako akawa amefariki ghafla, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba anasema utatumikishwa kazi nyingi sana na wanadamu, tena kazi ngumu, malipo yatakuwa madogo, tena madogo sana, na kikubwa utakachokivuna ni shida, tabu, dhiki na mchoko. Ndiyo maana ya njozi hiyo. Ama nukta ya sita ya njozi ya mtu kuoa au kuolewa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeoa wanawake wanne, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata malipo yako na ziada juu ya ziada katika malipo hayo utakayoyapata. Ni malipo gani? Biidhnillahi tabaraka wa taala, Allahu wa rasuluhu a'lam, katika dunia yako, pengine katika kazi zako, katika maisha yako na kadhalika. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke Myahudi au umeolewa na mwanamume Myahudi, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utakuwa muasi, mwenye maasi mengi na msaliti katika dini yako. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota kwamba umeoa au umeolewa, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaoa mwanamke wa kinasara au umeolewa na mwanamume wa kinasara, basi njozi inakujulisha kuwa utakuwa mfitinishaji na mpenda mambo ya batili. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo, nukta ya nane. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke au umeolewa na mwanamume ambaye wewe unazini naye katika hali ya kawaida, kisha mwanamke huyo au mwanamume huyo ukamuota usingizini kuwa umefunga naye ndoa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema wewe ni mzinifu, kwa hiyo acha tabia hiyo ya uzinifu, achana na mahawara ambao uliowafungamanisha huko. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa mke wa sultani au mke wa rais au mke wa waziri au mke wa mkuu wa mkoa au na kadhalika, au mke wa mkuu wa wilaya, mke wa gavana ndio uliyemuoa, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utakuwa na mvuto wa hali ya juu sana katika maisha yako.
Ama njozi nukta ya 11, kuota kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa binti wa sultani au kamuoa binti wa raisi au kamuoa binti wa waziri au kamuoa binti wa mkuu wa mkoa au kamuoa binti wa gavana na kadhalika, na ikawa ndoa hiyo inasindikizwa kwa firimbi, ngoma, mayowe, miziki, makofi na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwa maana binti huyo atakutia katika unafiki, utakuwa mnywaji wa pombe au vitendo vyako vitakuwa vibaya sana katika maisha yako. Hii ni njozi ambayo utakayoweza kuipata kama itakuja kutokelezea ukawa umeota njozi hiyo. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa, yarhamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke, umemuoa mke wa mtu na umempeleka kwako akawa ndiyo mkeo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa huyo mwanamume wa huyo mwanamke mwenyewe. Ama njozi ya 13, nukta ya 13 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa mwanamke hali ya kuwa huyo mwanamke mwenyewe ana mwanamume wake, na ulipomuoa nawe ukahamia nyumbani kwa huyo mwanamke mwenyewe na ukaishi naye kama mkeo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema huyo mwanamume wa kwanza wa huyo mwanamke atapata mali nyingi sana kutoka kwako wewe ambaye ndio mwanamume uliyemchukua kwa sasa hivi. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeolewa na mwanamke, basi njozi hiyo inakujulisha, yani mwanamke ndio kakuoa wewe, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mwanamke wake atapatwa na maradhi ya homa za mara kwa mara zitakazodumu kwa muda mrefu. Hiyo ni njozi ya njozi ya kuoa au kuolewa nukta ya 14. Ama njozi ya kuoa au kuolewa nukta ya 15, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwanamke maiti, kamuoa maana mwanamke maiti, au umeolewa na mwanamume maiti, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kwanza kwamba mambo yako yataharibika na wewe mwenyewe utakuwa unaonekana pale unaonekana mbele ya watu kama mtu mfu asiyekuwa na thamani. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke mgonjwa au umeolewa na mwanamume mgonjwa, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba ajali yako imekaribia. Nukta ya 17 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke au umeolewa na umemuoa mama yako au umeolewa na baba yako, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo, kwamba maisha yako yatakuwa ya tabu sana, dhiki, mitihani, kudhalilika, kunyanyasika, kuandama sana maishani mwako, hakuna kitakachonyooka kwako. Pia njozi inaashiria kuwa wewe ni mke wa na au mume wa majini. Lakini nukta ya 18 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaolewa na kaka yake au kamuoa dada yake au umemuoa au umemuoa au umeolewa na babu yako au bibi yako, mjomba wako, shangazi yako na wengineo kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapoteza vitu vingi sana ulivyokuwa navyo au ulivyokuwa ukivimiliki kama pesa, kazi, nyumba, mume, mke, mchumba, kizazi na mambo mengine mengi ambayo yote ulikuwa unamiliki. Maana yake unaambiwa utakuja kuvipoteza vyote, vitakuja kuondoka. Pia inajulisha kuwa unasumbuliwa na majini wa mapenzi na wachawi wa kimapenzi. Ama nukta ya 19 ya kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umepata mke au mume, ukaoa au kuolewa, kisha baada ya ndoa mkaanza kutembea barabarani wakielekea mkao mnaelekea mnapoelekea, edha ni nyumbani au sehemu nyingine yoyote ile, basi njozi hiyo inakujulisha utampoteza kijana wako wa kiume. Nukta ya 20 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke aliyekwisha olewa au umeolewa na mwanamume ambaye aliyekwisha oa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapata kheri nyingi sana katika maisha yako. Ama nukta ya 20, nukta ya 21 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwanamke kaolewa na mwanamume maiti, yani mwanamke kaota ameolewa na mwanamume maiti, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: mambo yako yataharibika, maisha yako yataharibika, kila utakachokifanya hakifanikiwi. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 22, njozi ya kuota kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa mke au umeolewa na mume na mumeo kisha mkakutana kimwili, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utakuwa unapata maradhi ya maruweruwe, kuweweseka na kuona vitu vya ajabu ajabu wakati ukiwa macho katika hali ya kawaida. Hiyo ndiyo maana halisi ya nukta hiyo. Ama nukta ya 23 ya kuota kuoa au kuolewa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa binti wa shekhe, umemuoa binti wa shekhe fulani, basi ambapo shekhe huyo humjui, lakini tunajua kwamba yule binti ni binti yake shekhe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata nuru ya macho na nuru katika moyo wako. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, leo nipende kuishia katika nukta hii ya 23 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa. Inawezekana nikawa nimeeleza nukta zote, lakini bado nukta ambayo uliyoiota wewe nikawa bado sijaieleza. Basi usipate dhiki wala kudhikika. Waweza kunitafuta kwa namba za simu nitakazokutajia hapa na tukaweza kuwasiliana vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala, na nikaweza kukupa tafsiri zake na maana zake halisi, na nikakushauri nini cha kufanya baada ya kuliona hilo. Lakini kumbuka, nikusisitize zaidi ya kwamba njozi yako ndiyo mafanikio yako, njozi yako ndiyo utajiri wako, njozi yako ndiyo mali yako, njozi yako ndiyo biashara zako, njozi yako ndiyo mipango yako, njozi yako ndiyo ahadi zako. Njozi yako imebeba maisha yako na mfumo mzima wa maisha yako. Kwa usidharau njozi zako, zikusanye njozi zako vizuri, ikiwezekana ziandike ili usiweze kusahau. Halafu mtafute mtaalamu mzuri wa kuweza kufasiri njozi, aweze kukuelezea maana ya njozi zilivyo, kuelezea maisha yako na wapi ulipo, wapi ulikotoka, wapi unapoelekea. Lakini pia kumbuka, njozi ni kitu ambacho kinachokuja kumpa mwanadamu kumwelezea ajali yake, mitihani yake, mabalaa yake, maradhi yake, shida zake, mitihani yake, maisha kuharibika, yote yanakuja kuelezwa katika njozi. Aidha unaweza kuja kuelezwa yote hayo yaliyopita, maisha yako yaliyopita, au haya unaweza kuja kuelezwa kipindi hiki cha sasa ulicho nacho, au hayo utakuja kuelezwa yani maisha yako ya baadaye ndio utakuja kukutana nayo. Sasa yanapotokea matatizo kama haya, zipo njia sahihi za kuweza kumrejea Allah tabaraka wa taala na kuweza kumwelezea kwa kadari ambayo aliweza kuikadiria kwako wewe iweze kukifika, basi ni kadari hiyo hiyo kumwambia subhanahu wa ta'ala aweze kuondoshea mitihani hiyo. Wapo wengi sana waliokutwa na mitihani ambapo kumbe mtihani ule akija kurudisha nyuma katika fikra zake kiakili, anagundua kwamba kuna siku alishawahi kuota Mfano wa tatizo kama hilo alilonalo, mfano wa mtihani ule alionao, lakini hakumbuki kumbuki, lakini akizidi kwenda ndaba, hili jambo kama nishawahi kuliotaga zamani sana. Sasa kumbe kipindi kile ungechukua tahadhari mapema, hivi sasa ya hayo matatizo yasingeweza kukukuta. Kwa hiyo katika njozi kuna bishara kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema katika suratu Yunus, akasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba wana wao hao wanadamu wanayo bishara njema ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika uhai wa duniani na uhai wa akhera. Masahaba, kuna sahaba mmoja Ibn Simma akaweza kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya hii. Bwana Mtume akasema laqad sa'altani an shay'in, wewe umeniuliza kunako jambo ambalo hakuna mmoja katika sahaba zangu alishapata kuniuliza. Akasema kutokana na aya hiyo, anasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Akasema hiyo arruya saliha, hiyo ni njozi njema zinazotoka kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama ndugu zangu, mimi niishie hapo. Ni ushauri wangu huo, jitahidi kuzifanyia umuhimu njozi zako ili uweze kubakia katika mazingira yaliyokuwa ya kheri na salama na manufaa makubwa na maisha mazuri tuweze kwenda nayo. Na hasa hasa pale unapopata njozi yenye bishara njema, usiidharau, kwa sababu shetani naye huwa hakagi mbali kuja kuharibu bishara yako hiyo uliyobashiriwa na Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu yangu, unaweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 0685 49 63 36, au unaweza ukanipigia tena simu kwa namba ya 0776 96 99 98. Kwa wale wenye kutumia WhatsApp, zile simu kubwa za mparato, basi utafuta kwenye WhatsApp, utanitumia message, utanitumia audio call, utanitumia video call kwa namba ya 0765 89 30 20 au 0758 67 85 52. Inshallah, ni mimi wako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.